Mtumwa Tangu Nazaliwa sehemu ya 7. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye, na unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari ya simu 0766 416862. Mimi ni DON kutoka hapa Simulizi Mix, na unaweza kuipata simulizi hii kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo wakati nilikuwa naendelea kufanya mapenzi na Malkia, ghafla ilisikika sauti ya meza ikianguka mara alipokuwa amejificha Paulina. Tulishtuka kiasi cha kufanya tulichokuwa tunakifanya na kuamua kutupia jicho mara sauti ilipotokea, na ndipo tulipomwona Paulina akitolea macho huku akiwa ameachama mdomo asijue nini afanye. Wewe mwanaharamu, nani aliyekuambia uingie huku? Na umefikaje huku chumbani? Na umeingia saa ngapi? Na kwa nini uje usiku? Malkia alitupa mzigo wa maswali kwa Paulina huku akiwa amechukia na kujizoazoa pale kitandani na kumfuata Paulina huku akiwa uchi. Alifika na kumnasa kibao kilichompeleka hadi chini kiasi cha kuangukia meza iliyokuwa na vitabu na kufanya visambaratike chumba kizima. Kile kitendo kiliniuma, lakini nilijikaza na kuvaa nguo zangu kabla Malkia hajashusha kofi la pili kwa Paulina, nikawa nilishamuwahi. Malkia, tulia kama ulivyo na usijaribu kunyanyua mkono wako tena, huku nikimnyoshia panga usoni. Malkia kuamini macho yake na akajua namtania. Alipotaka kurusha kofi nikapeleka panga langu na kupitia kidole chake cha mwisho cha mkono wa kulia. Alitaka kupiga kelele nikamuwahi na kumziba mdomo huku nikichukua kamba na kuanza kumfunga mikono na miguu. Paulina alichukua shuka lililotandikwa kitandani na kumlisha mdomoni ili kusudi asipige kelele. Samahani sana Malkia, sikupenda kukufanyia yote, lakini imenibidi kwani muda wenu wa kuitawala hii ardhi yetu umefikia ukingoni. Na nadhani kama sio usiku wa leo basi itakuwa ni kesho jioni. Jua likizama, himaya itakuwa imesharudi kwa wazao. Niliongea huku nikichomeka panga langu kiunoni na kuchukua ile funguo kutoka mkononi mwa Paulina. Kifuatacho kwa sasa nadhani ni kwenda kumchukua mkuu wa ulinzi naye apate joto la jiwe. Niliongea huku nikimsogeza Malkia katikati ya kitanda na kumbusu shavuni, kisha tukatoka nje. Tulipofika nje tukutana na kikosi cha watu 10 kikiongozwa na Ino kikitusubiria pale nje. Vipi, kimeeleweka? Ino aliniuliza huku akihema kwa fujo. Huku kishaeleweka. Cha msingi ni kuacha hapa watu wetu kama watano hivi waliovalia sare za walinzi wa mfalme ili kusudi wamlinde Malkia asije akatolewa hapa. Halafu wengine tuliobaki twende tukamsaidia chotara kule kwa mkuu wa ulinzi. Nilimjibu Ino nikiwaangalia wale askari wetu waliokuwa wamevalia sare za askari wa kifalme. Hatukupoteza muda sana, tukawaacha watu watano pale nje ya nyumba ya Malkia, kisha wengine wakaongozana na mimi hadi kwenye nyumba aliyokuwa akiishi mkuu wa ulinzi. Tulipokaribia tu kwenye ile nyumba tuliona vivuli vya watu wakikimbizana huku na huko kwa kupitia mwanga wa taa uliokuwa ukiwaka kutokea ndani. Chotara toka kwenye hatari, inabidi tuwahi tukamuokoe. Paulina aliongea kwa akitaka kwenda, lakini nilimshika mkono. Unatakiwa tusubirie hapa, usitoke, sawa? Nilimsisitiza, kisha mimi na Ino na askari wawili tulianza kusogelea ile nyumba ya mkuu wa ulinzi huku tukimwacha Paulina akiwa na walinzi wawili wakiangalia usalama wake. Hii unaambiwa ilikuwa ni shughuli ya kimya kimya, yani kila kitu kilifanyika kimya kimya bila mfalme kugundua, na tulitaka ikifika asubuhi ajikute mfalme amebaki peke yake. Tulizunguka ile nyumba kila kona, kisha tukaanza kunyata taratibu hadi tulipofikia mlango wa kuingilia, nikiwa na askari mmoja, kisha nikampa ishara ya kuingia ndani. Na yeye hakutaka kuchelewesha mambo, aliamua kuingia na mlango mzima mzima hadi ndani na kumfanya mkuu wa ulinzi ashtuke na kukimbilia panga lake huku akipandisha nguo yake. Hakuchelewa, alianza kupambana na yule askari wetu akijua amekuja peke yake, lakini tulipoona anazidiwa ndipo alipoingia wa pili, lakini naye hakufua dafu, ikabidi mimi na Ino tuingilie kati kwa fujo. Nilipotupa jicho pembeni nilimwona Chotara yuko nusu uchi na nguo zake zikiwa zimechanwa chanwa, na tungechelewa kidogo tu jamaa yule angembaka Chotara. Ndipo nilipovua koti langu na kumpa ajistiri. Mkuu wa ulinzi alipoona tumemzidi nguvu, ilibidi akubali amri na kuweka panga lake chini huku akinyanyua mikono yake juu. Nilikwambia siku moja nitakuja kuchukua kichwa chako, nadhani siku yenyewe ndo hii. Nilimwambia huku nikiwa nimesimama mbele yake, na nikakumbuka jinsi alivyokuwa akinipiga kipindi mimi nilipokuwa mfungwa, pia alipokuwa akimtesa baba yangu. Nilichomoa panga langu kwa lengo la kumkata shingo yake, lakini Ino alinidaka mkono. Hapana, usimuue. Kumbuka huyu na yeye ana asili kama ya kwetu, ni kumpa nafasi ya kubali kuungana na sisi. Huku akiniangalia usoni. Bora nife kuliko kuungana pamoja na kundi lenu. Ile kauli ilinikera na kujikuta nikimkamata shingoni na kutoka naye nje, huku wenzangu wakinifuata nyuma. Tuliwakuta kina Paulina, kisha tukaanza safari ya kuelekea katika lile gereza la chini ya ndaki, huku mikononi nikiendelea kumburuza mkuu wa ulinzi.
Kila sehemu tuliyopita tulikuta askari wetu washaikamata, na ghafla tulikutana na yule askari aliyekuwa anahusika na suala la usilaha ambaye na yeye alikuwa amekwisha msaliti mfalme. Mkuu, kila kitu kishamalizika na silaha zote tushazihamisha. Huku akimwangalia mkuu wa ulinzi. Kazi nzuri sana. Sasa kinachobidi wafungwa wote wafunguliwe wawe huru, lakini wa ile gereza la huku chini wasitolewe mpaka kesho. Niliongea huku nikiusogelea ule mlango wa gereza la kawaida na kuwaomba pindi watakapofunguliwa wasipige kelele wala wasifanye fujo mpaka itakapofika kesho asubuhi, tena mpaka wapewe taarifa. Nilipomaliza kutoa maelezo hayo, niliendelea na safari hadi katika lango kuu la kuingilia katika gereza la chini la ndaki, kisha nikafungua ule mlango na kuingia ndani. Gereza zima lilikuwa kimya na wafungwa wote walikuwa wako kimya wasijue kinachoendelea. Ndipo tulipoanza kuwafungulia milango kimya kimya bila wao kujua, kisha tukamwacha pale yule mkuu wa ulinzi na kumfungia kwa nje, huku tukimwacha akipiga kelele zisizokuwa na faida. Kesho watakapoamka wale wafungwa wa lile gereza, watakachomfanya tutapata jibu kesho. Tena walivyo na hasira naye kwa kuwatesa kote kule, mtaniambia kitakachompata. Tulihakikisha hekalu zima limetekwa na jeshi letu na kuwaua askari wote waliokuwa wakimuunga mkono Mfalme Ahmad. Ilifikia muda hadi ikulu aliyokuwa anaitumia kuishi mfalme ilikuwa ishatekwa na kulindwa na jeshi letu. Nilirudi hadi nilipomfungia Malkia nikiwa peke yangu na kuanza kumfungulia kamba na kumtolea yale manguo mdomoni. Hapa sasa ruksa, hata kama ukitaka kupiga kelele. Ila kabla hujafanya hivyo jua ya kuwa huko nje hakuna msaada. Maana askari wote tushawaua na mfalme naye kashatekwa. Umebakia wewe tu kwa sababu na ujauzito wangu. Huku nikikaa mbele yake, Malkia akiwa analia. Songa, Malkia aliniita kwa sauti ya unyonge huku akiniangalia usoni na machozi yakimwagika machoni mwake. Nilimwangalia na kuashiria na msikilizo kwa umakini, ndipo akaendelea. Najua hukujua nawaza nini juu yako na nilikuwa na nia gani juu yako. Alisita kidogo na kuvuta kamasi zilizokuwa zinataka kutoka puani mwake. Songa, umewahi sana na sifikiri kama hii adhabu unayompa mfalme inastahili kwake. Huku akifuta machozi usoni mwake. Unamaanisha nini Malkia? Nilimuuliza huku nikiwa na mshangao usoni mwangu. Hukupaswa kunifanyia ulichonifanyia kama nia yako ilikuwa ni kumpindua mfalme Ahmad. Ungekuwa wazi tu kwangu, kwani sikuwa na furaha katika jumba hili la kifalme. Hata mimi nilikuwa ni mtumwa tu na sikuwa tofauti na nyie. Aliongea kwa uchungu huku akilia kwa kwikwi. Bado sijakuelewa unamaanisha nini. Huku nikikaa vizuri nipate kumuelewa. Mfalme Ahmad alimuua baba yangu kipindi alipokuwa anataka kuitawala hii ardhi, kwani baba yangu ndiye aliyekuwa na majeshi yenye nguvu kuliko yeye. Basi alichokifanya alilaghai majeshi ya baba yangu na kisha wakamgeuka na kumuua na kuitawala hii ardhi ya Ujiji. Maisha mapya yalianza na mama yangu aliolewa na Mfalme Ahmad nikiwa bado msichana, lakini kipindi nilipofikia umri wa kuanza kumjua mwanaume, mfalme alinibaka, na mama yangu alipokuja kujua swala hilo alimvizia mfalme usiku na kumkata uume wake, na hiko ndio kitendo kilichomfanya mfalme amuue mama yangu mbele ya macho yangu. Malkia alishindwa kuendelea na ile hadithi iliyonistaajabisha sana na kujikuta nikimuonea huruma Malkia na kumkumbatia huku na mimi machozi yakiniwenda. Usijali, sawa, nimekuelewa na unisamehe kwa sababu sikuyajua yote hayo kabla. Huku nikimtengeneza nguo zake na kumtaka tutoke eneo lile na kwenda naye hadi kwenye nyumba yangu. Tulipoingia tu ndani tulikutana na Salvatore. Alikuja na kunikumbatia kwa furaha kisha akasema, "You did it Songa," akimaanisha umefanikisha Songa, huku akinipiga piga mgongoni. Niliwahadithia wenzangu mkasa mzima wa Malkia uliowafanya wenzangu na wao watokwe na machozi, huku akimpa pole Malkia na kuungana na sisi. Hatimaye iliwasili asubuhi na kila kitu kilikuwa kishapangwa kwa ajili ya mfalme. Nikiwa na wenzangu tukielekea katika nyumba maalum anayolala mfalme, tukiwa tushajipanga kwa chochote kitakachotokea. Tulipofika nje ya nyumba tulikutana na walinzi wetu waliokuwa tumewaweka usiku uliopita. Tayari mshaamka? Nilimuuliza mlinzi mmoja aliyekuwa amesimama mbele yangu. Atakuwa tayari ameshaamka, maana nilimsikia anazungumza peke yake huko ndani. Alinijibu huku akishika vizuri mkuki wake. Hatukutaka kusubiria sana pale nje, ikatubidi tuingie hadi ndani huku nikifuatwa na Malkia sambamba na wapambe wangu. Nilipofika moja kwa moja hadi mbele ya kitanda cha mfalme na kusimama huku nikitoa heshima kwake. Oh, Songa. Huku akijifunika shuka yake vizuri na akiwa amenyanyuka kutoka kitandani. Watu wote walisimama na kumzunguka mfalme na kila mmoja alikuwa akimwangalia kwa jicho la aina yake. Vipi jamani? Mbona leo timu nzima imenijia asubuhi asubuhi? Si kawaida yenu? Huku akimimina pombe ya kienyeji kwenye kikombe chake. Hakuna aliyemjibu hadi alipoenda kukaa kwenye kiti cha kifalme, ndipo nilipoamua kutoa panga langu na kumnyoshea mfalme aliyebaki akicheka akizani nilikuwa namtania. Hebu acha masiara yako Songa.
huku akiweka kikombe juu ya meza. Sina muda wa kuweka utani na wewe mheshimiwa mtukufu mfalme. Nilisita kidogo kisha nikamsogelea huku nikiwa na panga langu mkononi. Unachokiona sasa hivi si utani tena, bali ndo uhalisia wenyewe, na kuanzia muda huu wewe sio mfalme tena wa hili eneo la Ujiji. Ile kauli ilimshtua na kumfanya akunje uso kwa hasira. Alisimama huku akitaka kuchukua panga lake, lakini haraka haraka Malkia alikuwa ashachukua na kumnyoshea mfalme. Umenitesa kwa miaka mingi na kunifanya mtumwa wako, lakini leo hii nadhani ndio mwisho wa mimi kuwa mtumwa wa mapenzi yako. Malkia aliongea akiwa na hema kwa hasira. Mfalme alipepesa macho yake kwa watu wote, lakini alikutana na sura zilizojawa na ghadhabu juu yake na kujikuta akikaa chini kwa uchovu huku asiamini kinachoendelea. Simama na uelekee nje mwenyewe, nilimwamrisha huku nikimwangalia usoni, lakini akaanza kupiga kelele kuwaita walinzi wake. Baada ya dakika chache liliingia kundi kubwa la askari wake wakiwa wameshika silaha zao mikononi na wakatanda chumba kizima wakisubiri amri kutoka kwa mfalme. Mnasubiri nini sasa? Washambulieni hao watu, alifoka huku akiwa amewakodolea macho wale askari wake, lakini hakuna hata mmoja aliyetii amri yake na wakabaki wakisimama bila kufanya chochote kile. Ndipo nilipoamrisha mimi, wote shusheni silaha zenu chini, huku nikimwangalia mfalme, na wao wakatii amri yangu bila kubisha. Mfalme alibaki ameyatoa macho na asiamini kilichotendeka, na huku akiniangalia kwa hasira akitamani kunitafuna, lakini ilishindikana kutokana na tulivyomuwahi. Anza safari kuelekea nje, Malkia alifoka akimsogelea mfalme Ahmad. Kabla hajamfikia mfalme alimdaka na kumpokonya panga Malkia na kumkaba huku akitoa amri. Naomba watu wote mshushe silaha zenu chini na mwanze kurudi nyuma nyuma, la sivyo nitamtoa uhai, huku akisogea karibu na mlango wa kutokea. Niliwaamuru wenzangu washushe silaha chini ili kusudi Malkia asitolewe uhai na mfalme, na wenzangu wakatii amri huku akimfuata taratibu mfalme alipoelekea hadi alipofika nje ya nyumba yake, lakini alikutana na hali ya tofauti na alivyotarajia. Alikuta askari wake wote wamegeuka na kumnyoshia silaha mfalme. Shusheni silaha zenu chini, nimesema, alifoka huku akiwa amemshikilia Malkia, lakini hakuna hata askari mmoja aliyemsikiliza. Tukiwa bado tunamfuata nyuma nyuma, ghafla tukaona kundi kubwa la watu likitokea katika ile gereza chini ya handaki, wakiwa wanagombania ule mwili wa mlinzi tuliyemfungia jana yake. Ilikuwa ni mshike mshike ndani ya jumba la mfalme, maana wafungwa wote walikuwa washatapika eneo zima huku wakiwa na silaha zao. Mkuu alipoona askari wake aliyekuwa anamtegemea ameshakabwa na kupewa kipigo cha maana na wale wafungwa, ikambidi awe mpole na kumwachia Malkia awe huru. Nilimwahi Malkia na kumdaka huku nikilitoa panga liloshika mfalme na kumwekea shingoni mwake. Tangulia mbele kwenye uwanja wa mapambano kabla sijafanya maamuzi tofauti, huku nikimsukuma taratibu. Msafara ulianza kuelekea kwenye uwanja wa mapambano, huku wale wafungwa wakiendelea kumshushia kisako kilichomfanya atapakae damu mwili mzima. Hatimaye tuliwasili katika uwanja na kukuta umati mkubwa wa wananchi wakisubiria kwa hamu kitakachotaka kutokea. Walipotuona tu tumeingia na mfalme, watu waliangua shangwe na kutupia kila aina ya takataka uwanjani. Tulimfikisha hadi katikati ya uwanja na kumsimamisha huku nikimpa onyo, usijali kufanya jaribio lolote baya eneo hili, na wote wale wananchi unaoona wana hasira na wewe, sasa nakuomba uwe mpole, huku nikimvua lile shuka lake na kubaki uchi kama alivyozaliwa. Kabla hajatafakari afanye nini, baba yangu naye aliingia uwanjani na kwenda kusimama mbele ya Mfalme Ahmad. Mfalme Ahmad alimuita huku akimwangalia usoni kwa hasira. Nadhani unakumbuka nilishawahi kuambia wewe sio mwanaume kamili. Nadhani leo unaamini maneno yangu. Huku akimzunguka mfalme. Cloud rafiki yangu. Mfalme kabla hajamaliza kauli hiyo alikujikuta akipokea ngumi nzito kutoka baba yangu, na watu wote waliibuka na shangwe na kufanya uwanja mzima usimame. Uwanja ulikuwa umefurika na umeripuka kwa makelele ya wananchi wakishangilia huku wakishinikiza mfalme auawe. Ahmad, nilishawahi kuambia kama utashindwa kuniua basi ipo siku nitakuwa huru na nitakuangusha chini. Sasa nadhani ile siku ndo leo hii. Baba aliongea na mfalme Ahmad huku akiwa na sura ya hasira. Ndugu Cloud, usinifanyie hivyo. Hebu jaribu kumbuka hata mazuri yangu niliyowahi kufanyia. Acha kukumbuka mabaya yangu tu. Kabla hajamaliza kauli yake alijikuta akipokea ngumi nzito iliyombwaga chini huku wananchi wakilipuka kwa shangwe. Hakuna wema hata mmoja aliyewahi kunitendea kwangu Ahmad, labda kunitesa na kunipa nafasi ya kuishi. Mzee aliongea huku akimnyenyua mfalme aliyekuwa anaugulia maumivu pale chini. Mzee Cloud alinyanyua mkono wake wa kulia na kutoa ishara fulani hewani. Ghafla Malkia alisogea na upanga wake mkononi huku na yeye akiwa na sura ya ghadhabu kwa mfalme. Aliwaua wazazi wako na haina ubishi. Kwa hiyo leo ninaukabidhi wewe mfalme, umfanye utakachotaka. Baba aliongea hivyo huku akimshika Malkia mabegani.
Kwa hasira nilizokuwa nazo juu yake, mimi naona nimkabidhi kwa wananchi, wao ndio watajua nini cha kumfanya. Malkia aliongea kwa kimwangalia Mfalme Ahmadi usoni na kusogea katikati ya uwanja. Malkia alijisogeza katikati ya uwanja huku akiwa anamburuza mfalme na kusimama naye huku akitoa ishara ya watu wakae kimya. Ndio uwanja mzima ulitulia na kila mmoja akiwa na shauku ya kutaka kujua Malkia alikuwa ana nini cha kutuambia. Leo ni siku ambayo haitakuja kusahaulika katika historia ya maisha yetu kwa watu wote wa Ujiji. Alimeza mate kidogo kisha akaendelea. Mwisho wa utawala wa mabavu na utumwa katika maisha yetu, wana Ujiji wote, nani asiyependa kuwa huru? Nani asiyependa kuona ndugu yake akiachiwa kutoka gerezani? Maswali hayo yaliwafanya wananchi wote wainamishe vichwa vyao chini kwa huzuni. Basi leo hii ndo siku ya kuwaona tena ndugu zetu waliokuwa wanateseka kwa muda mrefu gerezani. Na siku ya leo ningependa niwakabidhi huyu mbwa kwenu na mumfanye chochote mnachokitaka. Malkia alipomaliza kusema maneno hayo, watu wote walisimama kwa kelele na kuanza kuingia uwanjani huku kila mmoja akiwa na silaha yake. Tuliwapisha wananchi wamshughulikie Ahmad huku tukiwa tumekaa katika jukwaa kuu tukiangalia mchezo mzima. Ilikuwa ni vumbi tu likitimka uwanjani huku mwili wa Ahmad ukirushwa kila kona na kila mwananchi alitaka amfanye chochote. Zilipita dakika 15, ghafla uwanja ulitulia na kila mwananchi akarudi nyuma huku wakiuacha mwili wa Ahmad umelala uwanjani. Niliamua kuchomoa upanga wangu huku nikishuka kutoka jukwaa kuu kuelekea uwanjani alipolala Ahmad. Nilimsogelea na kila mtu alinipisha, na nilipojaribu kuangalia mwili wake, ulikuwa hautamaniki kwa jinsi ulivyotobolewa tobolewa vibaya na wananchi wenye hasira kali. Niliinama kisha nikashika kichwa chake na kuruhusu panga langu liondoke na kichwa chake. Bila kuchelewa nilikinyanyua kichwa cha Ahmad hewani na watu wote wakashangilia, na moja kwa moja nilienda nacho hadi mbele ya baba yangu na kumkabidhi huku nikitoa heshima kwake. Baba alikipokea kichwa cha Ahmad kisha akakinyanyua huku akiashiria kwamba utawala wake umefika kikomo na sasa yeye ndo atakayeongoza himaya ya Ujiji. Baada ya miezi mitatu kupita huku mambo yakiwa yamebadilika katika himaya ya Ujiji toka baba yangu atawale. Furaha ilitawala na himaya ilijengeka huku jeshi likiimarishwa na wananchi waliendeleza shughuli zao za kiuchumi. Muda ulifika wa Salva kuondoka kwenda kuwatafuta ndugu zake ili apate kurudi kwao. Na hiyo siku niliamua kujitolea kumsindikiza mpaka pale atakapowapata wenzake, ndipo na mimi nitakaporejea Ujiji. Safari iliandaliwa nikiwa mimi na Ino pamoja na askari watano. Tuliamua kumsindikiza rafiki yetu aliyetupa msaada mkubwa katika vita ya kumpindua Mfalme Ahmad. Baada ya kupewa heshima zote na mfalme, safari ilianza, wananchi wakiwa hawaamini kama kweli Salva alikuwa anaondoka Ujiji. Safari ilikuwa ndefu sana sana na ilikuwa ni safari ya usiku na mchana huku tukipumzika kila tulipochoka. Ilituchukua takriban wiki nzima tukiwa njiani huku tukipambana na changamoto tofauti tofauti msituni. Siku moja tulichoka sana kwani jua lilikuwa ni kali na lilitufanya tuchoke na kushindwa kuendelea na safari kwa uchovu tuliokuwa nao. Ikatubidi tujilaze chini ya mti mkubwa huku magari yetu ya kuvutwa na farasi tukiyapaki pembeni ya ule mti mkubwa. So what next my friends? Akimaanisha vipi, kinafuata kipi rafiki zangu? Salva aliniuliza wakinywa maji yaliyokuwa kwenye kibuyu chake huku akijitupia pembeni yangu. I don't know what next but let's stay here for a few minutes. Nikimaanisha sijui nini kinachofuata ila ngoja tupumzike hapa kwa dakika chache. Huku nikimwangalia usoni Salva aliyekuwa ameshaanza kupoteza ngozi yake ya kizungu kutokana na maisha tuliyoyapitia kule Ujiji. Sasa utakaa hapa hadi saa ngapi? Ino aliniuliza huku akiwa amekaa juu ya lile gari yetu akiwa na kibuyu chake cha maji. Hautachukua muda mrefu kaa eneo hili. Tunasubiri jua lipoe ili tupate akili mpya. Nilimjibu huku nikijilaza vizuri pale chini. Huku upande wa pili walinzi wetu waliendelea kuimarisha ulinzi ili kama kuna tatizo lolote basi tuweze kulikabili. Zilipita takriban dakika 20 ndipo kwa mbali tulipoanza kusikia sauti za milipuko na kelele za watu zikiashiria kuna mapambano makali yalikuwa yakiendelea, maana hadi sauti za mapanga zilisikika. Tulikurupuka pale chini na kila mmoja wetu mkono wake ulikuwa kwenye silaha yake tayari kwa lolote, lakini kumbe tulikuwa tushachelewa kwani tushazungukwa na maadui zetu kila kona. Hey guys, relax. I can handle this situation. Akimaanisha washikaji tulieni, naweza kumudu hii hali. Salva aliongea kwa sauti ya chini huku akiweka silaha yake chini na kuwageukia wale waliotuteka.
Lakini kabla hajamaliza kugeuka, tulishangaa kuona mwenzetu mmoja akipigwa risasi ya tumboni na mzungu mmoja aliyekuwa anashuka juu ya farasi na kumsababishia kifo. Kile kitendo kilinikera na nikashindwa kuvumilia, nikajikuta narusha upanga wangu na kutua juu ya kifua cha yule mzungu aliyemuua mlinzi wetu. Kile kitendo kiliwakera wazungu wengine na wakanizunguka huku kila mmoja akinishikia bunduki yake aina ya gobole, tena wakiwa wamefurwa na hasira. Wakiwa bado wameniweka chini ya ulinzi mkali, mara ghafla tulisikia sauti ikitokea nyuma yetu ikimuita Salva. Salvatore! Wote ikatubidi tugeuke kusikia sauti ilipotokea kuweza kujua ni nani aliyemfahamu rafiki katika hili kundi la maadui zetu. Tukiwa bado tunatafakari, ghafla tulimuona mzee mmoja wa kizungu akimkumbatia Salva kwa furaha. Salvatore alijikuta akijawa na furaha, kisha alimkumbatia yule mzee. Father, akimaanisha baba, huku akicheka kicheko cha furaha. Ikabidi wale askari wengine wa kizungu washushe silaha zao chini, lakini mmoja aliona bado hajafurahishwa na kitendo cha mimi kuachiwa huru, kwani bado aliendelea kuniwekea silaha yake kichwani huku akiwa anatetemeka. Frank, I said put your gun down. Yule mzee alifoka kwa hasira akimaanisha Frank, nimekwambia weka silaha chini. Jamaa alishusha bunduki yake huku akiniangalia usoni kisha akaondoka mbele yangu. Songa, wewe ni baba yangu, aliongea Kiswahili chenye lafudhi ya kizungu huku akinionyesha mzee wake. Nashukuru kumfahamu, huku nikimpa mkono baba yake Salva. Utambulisho uliendelea mpaka mwisho tuliweza kuwakabili wale maadui waliokuwa wakipambana nao na hadi tulipowamaliza wote. Tulipomaliza ile vita tuliendelea kupumzika chini ya ule mti, lakini niliwapoteza walinzi wangu wote na kujikuta nikibaki mimi na Ino tu. Baada ya kupumzika kwa muda mrefu, mara ghafla tuliona wale wazungu wengine wakimteka Salva na baba yake huku wakiwafunga kamba na kuwaweka chini ya ule mti. Baada ya kufanya hivyo, walitujia mimi na Ino pamoja na watu wengine waliokuwa na asili ya Kiafrika, kisha wakawavisha kamba shingoni na kuanza kuwatundika juu ya ule mti na kuwanyonga mpaka kufa. Nilijawa na hofu kwa hasira zikinipanda, lakini nilishindwa kwani walikuwa washanifunga kamba mwili mzima. Salva alipiga kelele na kuwasihi wenzake wasifanye wanachotaka kukifanya, watu wacheni turudi kwetu, lakini kelele zake hazikuzaa matunda. Ndipo ilipofika zamu ya Ino kunyongwa. Sikuamini kama kweli waliamua kutufanyia ule unyama. Walipoona kelele za Salva zinawakera, waliamua kumpiga risasi za kichwa, tena walipoona haitoshi wakampiga na baba yake. Kile kitendo kilinifanya niumie moyoni sana, lakini sikuwa na uwezo wa kufanya chochote na kuwaza kichwani kama wameweza kumuua mzungu mwenzao, sisi watu weusi si kazi kutuua. Walimchukua Ino wakamtundika kisha wakamnyonga hadi akapoteza uhai. Nikajikuta natetemeka bila kuwa na la kufanya. Wakanitoa na kunivisha kamba shingoni, tayari kwa kunitundika mtini, tayari kwa kuninyonga. Usikose kuungana nami katika sehemu ya kuweza kujua Songa aliwezaje kupona katika msala huu ambao mpaka wazungu wamenyongwa na Waafrika wote wamenyongwa na yeye kashavalishwa kamba tayari kutundikwa mtini. Aliponaje? Ni mzee wa akili mingi, aliweza kutoka hapa? Sina majibu kwa sasa, ila katika sehemu ya 8 tutaweza kujua nini kilichotokea.